Watakatifu wa Bwana, tuwe makini zaidi. Kunawezekana ukakuta umemkosea Mungu kwa sababu ya mtu mwingine. Mtu mwingine anaweza akakufanya ukamkosea Mungu. Uwe makini kabisa na mtu aliyoko pembeni mwako. Uwe makini na mtu unayefanya nao kazi. Uwe makini na mtu unayeishi naye pamoja. Inawezekana yeye akawa ni mlango mkubwa sana. Inawezekana akawa mume, inawezekana akawa mke na kabisa. Ndio maana unapookoka unahitaji kumwomba Mungu ili hata marafiki akuchagulie marafiki wale unayedili nao, maana shetani akiona unamshinda anatafuta jinsi ya kutumia wanadamu. Shetani wala haji yeye kama yeye utamstukia, anapenya kupitia wanadamu. Sema kama kuna shetani
Kuna shetani
aliyeingia kwenye maisha yangu
kwenye maisha yangu
kupitia rafiki yangu ama mtu tuliyefahamiana ama mtu tuliyefanya naye kazi ama ndugu yangu wa karibu.
kupitia rafiki yangu ama mtu tuliyofahamiana, mtu tuliyofanya naye kazi, ama ndugu yangu ya karibu.
Imeandikwa, kila nafsi itabeba mzigo wake mwenyewe.
Imeandikwa, kila nafsi itabeba mzigo wake mwenyewe.
Nibebe mzigo wangu mwenyewe na kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe.
Mzigo mmoja abebe mzigo wake, aliyetwika mzigo wa mabaya, aliyetwika mzigo ya balaa, aliyetwika mzigo ya kichaa, mpa mzigo wake kwa mamlaka ya jina
Aliyenitwika mzigo wa mabaya, aliyenitwika mizigo ya balaa, aliyenitwika mzigo wa kichaa, ninampa mzigo wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami kuanzia sasa Mungu, afya yangu ifanyike tena upya katika neno, maisha yangu yafanyike tena upya, na kila laana iliyenipata, laana ya asili kutoka kwa mama wa kwanza, laana nyingine iliyotoka kwa mama mzazi, ama laana iliyotoka upande wa baba na mama, ninafuatilia kwa jina la Yesu na damu ya Yesu iliyomwagika kutoka kichwani mwake alipowekewa taji la miiba, iondoe kila laana, laana iliyenyausha hadi shina, iliyenyausha maisha yangu, iliyenyausha huduma yangu, hatima yangu na kibali changu, katika jina la Bwana.
ifanyike tena na kila laana kutoka kwa mama laana nyingine kutoka kwa mama mzazi, laana iliyotoka kwa baba na mama, damu ya Yesu kutoka taji kila
Na mtu mmoja aseme amen. Hebu twende, endelea hapo hapo ili tuone, alafu tunataka tuombe laana. Neno laana, kuna laana iliyotupata kwa sababu ya mama zetu, lakini si eti walinuiza mabaya ama walikuwa na nia mbaya. Hapana, kuna laana iliyokupata kutoka upande wa mama, maneno aliyeambiwa mama yako, maneno aliyeambiwa mama yako, maneno aliyekuambia mama yako, mambo uliyetenda kinyume na mama katika enzi za ujinga utotoni, mama akasononeka. Mama aliposononeka, mama alipoumia, kilichotokea ni nini? Bila shaka mabaya yalikupata, na wewe kama mama uliopo hapa, inawezekana moyo wako ulisononeka kwa ajili ya uzao wa tumbo lako. Umeona ya kuwa Mungu anasema ya kuwa yeye hawezi kumsahau mtoto, bali hawezi kukusahau wewe, lakini mama aweza kumsahau mtoto. Yeye amekuchora kwenye vitenga vya viganja vyake. Ina maana kila anapoangalia mkono wake anakuona. Bwana atazamapo mkono wake akuone kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana aone maisha yako katika viganja vyake kwa jina la Yesu. Hebu twende.
Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Bila shaka hata sasa hivi watu wengi sana Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wengi wao wameishia kwa kukutana na Mungu. Nini? Mungu anatuita kupitia neno lake tuache tabia mbaya, tuache matendo yasiyostahili, tuache kununa, tuache kushikilia watu kutokuwasamehe. Wacha nikwambie, kumshikilia mtu kutokumsamehe ni mzigo mzito sana, itakaye kulemea kweli kweli. Ni bora uitue mzigo huo chini ya msalaba. Ndiyo maana mimi kama nina neno nitasema, siwezi kuiweka kwenye moyo, maana kwanza sina hata kifua cha kuweza kuhifadhi. Nasema hivi, Mungu anatuita kupitia neno lake ili tubadilike, sio sisi tu na mama zetu, na sisi kama uzao wa tumbo la mama zetu, kuna mabaya yaliyotupata. Wacha nikwambie, inawezekana ulikwenda kinyume na mama yako kwa kujua ama kutokujua, mama akasononeka. Hebu ona anachokifanya yule mama sasa hivi.
Hebu angalia, kakaa kwenye ibada lakini huku anambembeleza mtoto. Umeona sasa hivi unaweza kuta baba wa mtoto kakaa mahali anakunywa soda tu, anacheka tu mahali, anapiga mdomo tu, umeona? Lakini mama na mtoto mpaka kieleweke. Haleluya. Alafu mtoto huyo sasa anakuja kuwa jeuri, anamwambia mama, usiletee mama ujinga wako, toka hapa mama. Umeona sasa, akumbuke ya kuwa mama, watu walikaa wametulia kwenye ibada, mama alikuwa tulii kwenye ibada, alikuwa kila wakati kama mtu anayepepeta ngano. Umeona, mama yuko za hapa kila wakati anacheza mziki. Nini? Ni upendo wa namna gani kutoka kwa mama? Ndio maana inawezekana hukumtukana mama, lakini ulivyomsononesha mama, mabaya yalikupata. Sema kila laana iliyenipata kwa sababu ya mabaya niliyemtendea mama, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Inawezekana kwa ujinga nilienda kinyume na mama, nikamtamkia maneno mabaya na mabaya yakanipata, ama nilitenda kitendo kibaya nikamuudhi mama, na alivyotaka kuniadhibu nikakimbia, naye mama akasononeka moyoni mwake, na kisha laana ikanipata, ama laana aliyetamkiwa mama yangu kutoka upande wao alikotoka, laana aliyetamkiwa na ndugu zake, laana aliyetamkiwa na mama yake, laana aliyetamkiwa na bibi yake, laana aliyetamkiwa na baba yake, laana aliyetamkiwa na wazazi wa wazazi wake, laana aliyetamkiwa baba zake, laana aliyetamkiwa mama zake mama, naye ikampata mama. Na maana mimi nilikaa tumboni mwa mama miezi 9 nikiwa nimeunganika na mama, alichokula mama nilikula, alichokunywa mama nilikunywa, hata zile dawa za kienyeji aliyenyweshwa mama nilinyweshwa, hata zile chakula cha matambiko aliyekula mama wakati nikiwa tumboni mwake, hakika yake nami nilikula. Kama kuna maagano ya mabaya yaliyomuunganisha mama na mabaya katika baba wa rehema, msingi ya laana, nami iliniunganisha. Ndiyo maana Baba, ninapatanisha mama na mabaya yake yote yaondoke, maana heri wapatanishi, maana wao wataitwa wana wa Mungu. Na mpatanisha mama hata kule alikotangulia mbele ya haki, ama kama bado ni mzima, ninaamrisha Baba wa rehema, mabaya yote yaondoke kwa mama, yaliyotufuatilia yaondoke kwa mama, na iwe shwari kuu katika mama na uzao wake, katika jina la uzao wa mama. Na mtu mmoja aseme amen. Wacha nikwambie, Mungu aseme kitu pasipokuwa na sababu. Kuna wakati mwingine mama yako aliambiwa na bibi, nichotee maji mjukuu wangu. Mama yako akamwambia, mimi sikuchotee maji bibi, wewe umezeeka sana, muone. Alafu bibi akasema, mama, mjukuu wangu utaona. Hatimaye bibi alifariki na mama yako kama mjukuu aliona. Sasa usidhani kama mama yako aliona eti ni mama. Kumbuka ya kuwa aliyeambiwa Ham yalimpata nani? Yalimpata Kanani. Aliyeambiwa Ham, kwani aliyefanya kosa ni Kanani? Alikuwa ni Ham. Aliyefanya kosa si wewe, ni mama yako. Inawezekana imekupata, inawezekana ni baba yako. Baba na mama imeunganika, yamekupata. Ndio maana tunataka kwenda kuomba, lakini hebu enda tuone asili ya hii laana, alafu tuombe. Malizia kipengele hicho.
Akasema, ni nani aliyekwambia uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Nani aliyempa Adamu? Mwanamke, si nyoka. Nyoka hakumdanganya Adamu, nyoka alimdanganya mwanamke. Ndio maana Paulo anasema katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 13 mpaka 15 ya kuwa hakika yake amruhusu mwanamke kuongea mbele ya watu, kwa sababu yeye alifanya nini? Adamu kudanganywa, mwanamke aliyodanganywa. Lakini alisema kwa wale wanawake waliotoka kule Efeso, kule ambapo Timotheo alikuwa anatunza kanisa ya pale. Lakini sasa hivi mwanamke anaruhusiwa kuongea mbele ya kanisa. Lakini kinachofanyika ni nini? Mwanamke lazima asimame vizuri sana ili asiwe ni mlango wa upenyo wa mabaya. Mwanamke anaweza akaleta uharibifu, mwanamke anaweza akaleta mema. Inawezekana yapo mema yaliyekumba familia yako, familia ya baba na mama yako, lakini kutokea kwa mama, yanayotokea kwa baba tulishaikamata. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu endelee hapo tuone sasa. Adamu anasema kuwa ni mwanamke aliyempa. Maana yake pasipo mwanamke Adamu asingemkosea Mungu. Pasipo nani ambao wewe usingemkosea Mungu. Usiwe mtu ambaye unasawishika na watu wengine wanakushawishi kutenda mabaya, hatimaye kinachofuata ni nini? Unajikuta umemtendea Mungu kosa. Na tunapogundua tumetenda kosa, tusiwe watu wa kutoa lawama, tuwe watu wa kuenda magotini na kuomba msamaha. Yeye ni mwaminifu hata akatusamehe uovu yetu na mabaya yetu, tukiwa waaminifu na kuomba msamaha na kuacha mabaya. Ni uwe mtu wa kuweza kuomba msamaha. Wacha nikwambie, hata kama ulimkosea mtu ukamwambia samahani, yani imetosha kutuliza vita, imetosha kuleta amani. Majibu ya upole bila shaka hutuliza ugomvi. Ndio maana nasema hivi, pata picha mtu amekasirika, alafu ukashuka ukamwambia samahani bwana, nimekukosea, lakini yeye ndio akakukosea. Yeye mwenyewe umempa mzigo mzito, maana atakwenda atakaa chini, atatathmini ya kuwa je, alinikosea, nilimkosea? Anasema ameniomba msamaha, lakini mimi ndio nilimkosea. Ataanza kulia mwenyewe, atakuja kwako, anatembea na magoti, maana nini? Atatambua kuwa ulimfanya awe mjinga. Hebu hata picha kuwa umemkochokoza mtu alafu yeye ndiye anayekuomba msamaha ya kuwa nisamehe, wakati wewe ndio unayetakiwa kumwomba msamaha. Nini? Yesu aliyetakiwa aombwe msamaha ndiye anayemwomba baba yake msamaha, kwa Baba uwasamehe, maana wafanye nini? Hawajui walitendalo. Sema uwasamehe Baba, maana hawajui walitendalo. Wewe uliyejua unalolitenda, usishindane na mtu ambaye hajui alifanyao nini alitendalo. Maana Waswahili wanasema ukishindana na mtu mjinga, tofauti huwezi kufanya nini? Kujulikana. Ndio maana hebu nikuulize, umeanza kushindana, mtu chizi amekuja, alafu huyu chizi akaanza kukutukana na wewe ukaanza kumtukana. Sasa mnatukanana, nani atakayeonekana hana akili? Wewe uliyevaa vizuri. Kwa sababu gani? Kwanza chizi ni nyumba ya matusi. Wewe kwanza hujui matusi, wewe utakuwa unamtukana, unaona aibu, yeye atayaporomosha matusi. Hatimaye anayeporomosha matusi sana ataonekana kama ndiye ameshinda. Utaonekana kama wewe ndio huna akili, maana kama ni matusi umenyweshwa matusi kama maji. Nini? Usishindane na mtu mjinga, maana bila shaka tofauti haitapata kuonekana. Nisikie haleluya. Ehe.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala.
Umeona mwanamke naye anarusha mpira kwa nyoka, ya kuwa nyoka ndiyo aliyemdanganya. Lakini wapi na wapi nyoka kudanganya. Ndivyo tulivyo sasa hivi. Tukishatenda mabaya tunasema shetani anatudanganya. Kwa nini tunakubali shetani anatudanganya? Watakatifu wa Bwana, kaa katika mapenzi ya Mungu, kaa katika neno la Mungu, ili Roho Mtakatifu akae ndani yako, akuonyeshe mabaya kabla hujatenda. Usiwe mtu anayetenda mabaya kisha hapo ndio unaanza kujuta. Kwa nini usijute kabla hujamtukana mtu? Kwa nini usijute kabla hujatenda mabaya? Kwa nini wewe ukishatenda mabaya ndio sasa unajitambua? Ina maana unapotenda mabaya umepagawishwa. Ninafunga kila roho ya kupagawisha isikupagawishe tena kwa jina la Yesu. Nafunga roho inayekufunika usijue unatenda mabaya leo kwa jina la Yesu. Ninafunga kila roho itakayekufumba usijue ya kuwa unatenda mabaya. Ujue kabla hujatenda mabaya na usitende mabaya tena kwa jina la Yesu. Bila shaka watakatifu wa Bwana, Hawa anarusha mpira kwa nyoka, kwa nyoka. Hebu tuone inaishia wapi.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na huo utakuponda kisigino.
Umeona? Nisikilize. Mara nyingi sana kipengele hichi kimepiga watu chenga. Haikuwekwa uadui kati yetu na nyoka. Nisikilize.
Iliwekwa uadui kati ya sisi, uzao wa nani? Uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa nyoka. Uzao wa nyoka ni nani? Nilikuambia ya kuwa mimi natumia Biblia kutafsiri Biblia. I am using the word of God, the Bible, to translate the Bible. It is only God who can translate himself. God who can reveal himself. Nobody can reveal God the way he is. So unasema hivi, umeona, ukitaka kujua ya kuwa uzao wa nyoka ni nani, unakwenda kwenye Biblia. Yohana akawaambia hivi, enyi uzao wa nyoka, ni nani aliyewadanganya kuwa mtakwepa nini hukumu ya Bwana ijayo? Nini? Walidhani ya kuwa Wayahudi walidhani ya kuwa wao kwa kuwa walikuwa wana wa Ibrahimu, walikuwa wana wa Mungu, walikuwa taifa la Mungu. Ina maana wao hukumu iliyokuwa inakuja mbele haikuwa uso. Lakini Yohana anawaambia hivi ya kuwa hukumu inakuja, nani aliye? Walikuwa ni uzao wa nyoka, walikuwa ni matokeo ya shetani. Uzao wa nyoka kumbe ni wale watendao mabaya, ni wale ambao hawajampokea Kristo, wale ambao hawajaingia katika ufalme wa Mungu. Umeona pale pale ukisoma katika Yohana sura ya 3, Yesu anamwambia Nikodemo ya kuwa ni lazima mtu azaliwe kwa maji na kwa Roho ili apate kuingia katika ufalme wa Mungu. Ina maana alichokuwa anakileta Yesu, Yesu anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana anasema hivyo, Yesu anasema tubuni maana ufalme wa Mungu umewajia. Sasa ufalme wa Mungu ulikuwa ni neno la Mungu ambao Kristo alikuwa anakuja kuidhihirisha katika kuifundisha. Sasa kinachofanyika ni Wayahudi walitakiwa wafanye nini? Waokoke ndipo waingie kwenye ufalme wa Mungu, maana walishavunja agano kati yao na Mungu. Yeremia 31 mstari wa 31 mpaka 33. Mungu anasema nitatengeneza agano lingine nanyi iliye bora kuliko niliyefanya na baba zenu. Ina maana mtanijua kuanzia wadogo hadi wakubwa, naye haitaandikwa tena sheria zangu katika vipande vya mawe, bali katika mioyo yenu. Sasa umeona ya kuwa kwa sababu Wayahudi walikuwa hawajaokoka, walikuwa hawajabatizwa ubatizo wa maji mengi na wa Roho Mtakatifu, walikuwa hawajaingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake walikuwa ni uzao wa nyoka. So sisi uzao wa mwanamke, sisi tuliyempokea Kristo tumefanyika ku Kristo anakaa ndani yetu. Maana kama Kristo ni uzao wa mwanamke, sisi ni uzao wa mwanamke. Kama sisi ni uzao wa mwanamke, basi kuna uadui kati ya uzao wa nyoka ambao ni watenda mabaya, wale ambao hawajaokoka. Si shetani. Shetani anatumia ndugu zetu ambao hawajaokoka, hata waliookoka lakini wanang'ang'ania kumtumikia shetani. Ndio maana hii ni ugomvi kati ya mwanadamu na mwanadamu. Ndio maana uhasama ipo kati ya wasiyemjua Mungu na wanayemjua Mungu. Sisi kama uzao wa mwanamke tuliyempokea Kristo, anakaa ndani yetu, ametufanya kuwa ni wafalme pamoja naye, makuhani pamoja naye, uzao wa mwanamke pamoja naye. Lakini uzao wa nyoka ndio wale wale ambao wanakutafuta mchana na usiku, lakini wanatumikia ufalme wa giza. Mimi nasema inuka juu ili nipate kuomba sasa. Inuka juu. Unapoinuka juu, maliza hapo sasa. Unapoinuka juu ili tuende mbele za Mungu, tuvunje maagano yote ya laana. Laana. Laana unyausha hadi shina.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu utazaa, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiza sauti ya mke wako ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Bila shaka, maliza mpaka 20.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai.
Maombi ya mama laana iliyepenya kupita kwa mama. Umeona ya kuwa Adamu alimsikiliza mke wake akatenda mabaya. Ukimsikiliza mtu mwingine ukamtendea Mungu mabaya, bila shaka yaliyetoka kwa yule mtu yanapenya kwako. Yaliyetoka kwa Hawa yalipenya na kuingia kwa Adamu. Maana Adamu alimsikia nani? Alimsikia Hawa mke wake. Ibrahim alimsikiliza Sara mke wake, akaenda kinyume na Mungu kwa kumjua Hajiri. Hajiri akamjaa mtoto, lakini Mungu alishamwahidi Ibrahimu ya kuwa atampa mtoto atakayezaliwa na nani? Na Sara. Ndiyo maana wakati Mungu anamwambia Ibrahimu ya kuwa jinsi ulivyomsikiliza mke wako, msikilize tena, nasema mfukuze mjakazi na mtoto wake. Ibrahimu aliondoa damu yake na mkate na gundila la nini? La maji. Uchungu namna gani? Ndivyo ilivyokuwa kwa Adamu, kwa sababu alimsikiliza mke wake akamtii. Hakulaaniwa Adamu, bali ardhi ililaaniwa ikamtolea michongoma na miba kama ishara ya laana. Ndio maana watakatifu wa Bwana, kama unaona ardhi ya mapato yako inatoa miba na michongoma, maana yake laana tu, maana yake kupata hasara tu, maana yake kupiga mark time tu. Basi kinachotakiwa uende ukatumie damu iliyotoka kichwani mwa Yesu wakati alipowekewa taji la miba, ili upate kunyamazisha nayo laana. Alivuliwa mavazi yake, alitandikwa bakora akiwa uchi, ili abebe katika mwili wake laana zetu. Alifanyika kuwa laana, aliwacha enzi yake ya mbinguni ili aje aliyekuwa tajiri afanyike kuwa maskini, afanyike kuwa laana, ili sisi tusiwe na laana. Sema kuanzia sasa, yeye aliyewacha enzi yake kutoka mbinguni, aliyekuwa ni uzao wa mama, naye akafanyika kuwa laana, ili mimi niliyezaliwa katika laana, niliyezaliwa katika asili ya laana. Maana Mungu akamwambia ya kuwa ulimsikiliza mke wako, nawe ukala katika matunda ya mti ya mema na mabaya niliyekuagiza usile, nawe ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, imichongoma na miba itakutolea, nawe utakula katika mboga za kondeni, nawe hadi utakaporudia mavumbi, nawe ni mavumbi. Naye Adamu akamwita mke wake Hawa, maana alikuwa mama wa wote wenye uhai. Ninafuatilia ile laana ya asili iliyekaa kwa mama, iliyekaa kwa baba. Laana ya asili ilikuwa ni kupitia kwa mwanamke ambayo ni Hawa, aliyempa Adamu matunda ya mti wa katikati ya bustani ya Eden, naye akala, naye ardhi ikalaaniwa. Kila laana, kila laana, laana ya maneno niliyetamkiwa ama iliyonipata kwa sababu ya mama yangu kusononeka ama kujisikia vibaya kwa sababu ya mabaya niliyemtajia mama, niliyemtamkia mama, niliyemtendea mama. Inawezekana nilimtendea bibi mzaa mama, inawezekana nilitendea baba, mama akaghafilika, mama hakunilani, lakini kughafilika kwake ilinipa laana. Ninafuatilia kila laana, laana ya maneno ya kutamkwa, laana ya kutokumsaidia mzazi, laana ya kutokumshika mkono wazazi, laana ya kutomsaidia mama. Mama aliteseka nami tangu nilipokuwa tumbo, uzito wangu ulipotungwa ndani ya tumbo lake mama, nikiwa tumboni mwa mama yangu alipata matatizo, nusura aage dunia, nusura apoteze uhai wake kwa ajili yangu mimi, na hata katika kunizaa mimi mama aliteseka, mama aliteseka nami nikiwa mchanga, mama kupata usingizi wakati baba alikuwa analala, mama alihangaika nami, nami nikapata kukua. Lakini inawezekana mabaya yaliyonipata kwa sababu ya mimi kumdharau mama, kwa sababu ya mimi kumtukana mama, kwa sababu ya mimi kwenda kinyume na mama, kwa sababu ya mimi kutokumtii mama. Maana ni andiko ya kuwa asiyemtii baba na mama yake na amelaaniwa na kufa na afe. Anayetukana mama na baba yake naye alaaniwe na kufa na afe. Inawezekana nilikufa kiroho kwa sababu ya mama. Baba wa rehema, kupitia mama laana iliingia, lakini kupitia mama laana inatoka. Maana katika uzao wa mama aliyefanyika kuwa laana na akiwekewa taji la miiba kwenye kichwa chake, damu iliyotoka katika kichwa chake baada ya kuwekewa taji la miiba, ile damu ikawa damu katika nafsi yangu, kila laana katika mwili wangu, kila laana katika maisha yangu, laana ya magonjwa, laana na matokeo yake, magonjwa yanayetesa familia yetu, yanayetesa uzao wa tumbo la mama yangu, inawezekana ni laana, inawezekana ni matokeo ya laana. Kuishi miaka michache, kutokuishi miaka mingi ni dalili za laana Baba. Magonjwa ya kurithi Baba yaliyotoka kwa mama na mama zake, mama na baba zake, mama na mume wake. Ninafuatilia damu ya Yesu iliyotoka kichwani na yanyausha Baba laana zote, laana zote, kila laana inayenyausha ngozi yangu, inayenyausha muonekano wangu, inayenyausha viungo vyangu vya rohoni na vya mwilini, vianze Baba kunawiri Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Laana zote, laana zote. Hebu sasa kamata laana sasa. Unajua ni wapi ambayo haijakaa vizuri kwenye maisha yako. Unajua mama yako na jinsi alivyoishi katika jina la Yesu. Ninafuatilia mama yangu, ninafuatilia mama yangu tangu ujauzito wake ilipotungwa ndani ya tumbo la bibi ya mzaa yeye, naye mabaya yote yaliyempata tangu akiwa tumboni na mama yake, maneno aliyetamkiwa yeye akiwa tumboni mwa mama, yamkini maneno alitamkiwa na baba, kwa sababu ya baba kumkataa babu, kumkataa mama aliyenizaa. Inawezekana ndugu zake mama walimtamkia mabaya ni kila mama akiwa tumboni mwa mama yake. Inawezekana hata mabaya aliyetenda mama yake mama ikafanya mama yangu aliyekuwa katika tumbo la mama yake, laana ikampata tangu tumboni, ikaanza kumpiga na uzao wake, ikinipiga na mimi. Baba mweza wa yote, hata mimi nilipokuwa tumboni mwa mama yangu, maneno mabaya aliyetamkwa kinyume nami Baba, kama mtoto alipo tumboni mwa mama, ama kwa sababu ya makosa ya mama, ama kwa sababu ya uonevu wa baba, ama kwa sababu ya uonevu wa ndugu upande wa baba, ama laana za kichawi yaliyenipiga tangu tumboni mwa mama, nafuatilia laana zote, laana iliyenifuatilia na inafuatilia uzao wangu katika jina la Yesu. Imeandikwa ya kuwa ardhi ililaaniwa ikatoa michongoma na miiba kama ishara ya laana kwake Adamu, naye ikafanya ardhi ikitoa michongoma isitoe mazao inavyotakiwa. Kila ardhi kwenye maisha yangu iliyelaaniwa, mapato yangu, hatima yangu, mahusiano yangu, elimu yangu na watoto wangu, huduma yangu na huduma ya familia yangu, Baba, iliyepata kunyaushwa Baba na laana, maana unyausha hadi shina. Inawezekana ni ndugu wa mama aliyeleta laana pale nyumbani kwetu. Ninafuatilia kwa jina la Yesu. Sasa ninakwenda kila eneo Baba, naye uyafichue Baba na kutoa na matokeo yake. Yanda kapa rendo kotonekemo akapana mashandeberia bakapa indeberia bakamanama endororokoto na kapa yandeberia bakamana makama endororokoto nekemo na makapa yandeberia pakapa yanda bakapa na makama nemekemo na maneno mabaya aliyetamka mama kwa sababu ya mimi kumsumbua tangu nikiwa mchanga ama nikiwa tumboni mwake, maana hakika yake akamuombea Rebeka. Rebeka hatimaye akapata ujauzito, ndipo pakaanza kutokea mtifuano katika tumbo lake la uzazi Rebeka, maana watoto wakilumbana ndani ya tumbo lake. Rebeka akasema ya kuwa iko wapi haja ya kupata kuishi kwa ndipo akatafuta neno kwa Bwana. Bwana akamwambia kuwa ipo mataifa mawili katika tumbo lako yanalumbana, lakini nimemchagua mdogo atamtawala mkubwa. Yande keto na makapa rendeberia tokoto nekemo na ma yandeberia bakapa yandabaria bakapa yando na makapa endeberia bakama na makama ondeberia to na makama endeberia bakama yabababanda bakapa yandeberia bakama na makama endeberia to na makama na makama endororo koto nekemo na makama Akemwana mashande beriaba yando na makapa ende beria tona makapa ende beria bakama nama endororo kotona kama ende beria tona makama nama ende beria tona makama na makama endororo kotona kemo nama ende beria tona makama ende baria bakama na makama endororo kotona kemo nama yanda baria tokotona kama. Laana zote Baba kutoka upande wa mama na baba ninayavua kwa jina la Yesu, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Ninatumia damu Baba ya Yesu iliyotoka kichwani mwake alipowekea taji la miiba Baba, kama Baba dawa ya kuondoa Baba laana, laana ya uchizi, laana ya kuchanganyikiwa, laana ya magonjwa yasiyotibika, laana ya magonjwa ya moyo na presha, laana ya vikohozi, laana ya magonjwa ya vifua, laana ya magonjwa yote, laana ya balaa zote, laana ya nuksi zote. Ninaamrisha laana ya mabaya yote, laana ya balaa zote, laana ya kuchanganyikiwa, laana ya kutokupata kazi, laana ya kutokuolewa, laana ya kutokupata watoto, laana ya kuzaa makosa. Yandeleliatona makama endorotokoto makama endeleliatona makama na makama endeleliatona makama na mashato na makama Ekepona mashata kapa yando na makapa endo koto nekemo na ma yanda baraba randa banda bakapa na mashato na ma endeberia na makama na makama ondeberia na bakama na makama ondeberia na makapa na mashandebe endororo koto na kama na ma endabaria tabakama na mashando na ma endeberia na makama na makama ondabarata na makama endeberia na makama na ma. Nakomboa mama yangu Baba, nakomboa nafsi ya mama, nakomboa roho ya mama, nakomboa mwili wa mama, nakomboa uzao wa mama yangu, nakomboa tumbo la uzazi wa mama yangu, nene kemo na makama na wa tumbo la mama yangu endeberia tona makama kama endeberia tabakama nama endabarabakapa randa bakapa. Mapando yote na matokeo yanayohusiana na laana yatoke Baba, yatoke kwangu, yatoke kwa ndugu zangu, yatoke kwa watu wako Baba. Endeberia tokoto na kama endeberia dabakama na makama ondeberia tabakama na mashando na ma endeberia tabakama na ma ondeberia barabakama na mashandebe endeberia tona makama na mashando na ma ondeberia tabakama na mashando na ma yabarabakapa na mashato na makama indokoto nekemo na ma yanda baria tona makama kama na ma endeberabakama na mashato na ma. Nani asemalo neno nalo katimia Bwana asipoliagiza? Ni Bwana ameagiza ya kuwa tuyaondoe laana zote kwenye familia zetu, laana zilizopenya kupitia mama wa kwanza wa wote wenye uhai ambao ni Hawa, na laana aliyepenya kupitia baba kwa mama mzazi Baba, kila laana Baba ya maneno ya kutamkiwa, ya maneno ya kuwaziwa, laana iliyopiga baba mama kwa sababu ya ile laana endokoto na kama endeberia tona makama nama yanda baraba ya banda bakaba na makama endeberia tona makama na mashando nama akabana mashato kotonekemo periato na makaba na mashando na endeberia na makama kama endokotonekemo na makama yando na makaba na mashando na endeberia na makama na endabariata na makama na endokoto na kama na makama endabariato na makama na makama endokotonekemo na mashato na periato na makaba na mashando na endeberia barabaraba rababababababababa. Bandabakapa, rebarabakapa, laana za uchawi, laana za kiganga, laana za matambiko, laana za mambo ya kimila, ingokoto na kama nama kwenda kinyume na mila baba zetu na mama zetu, mila zote mama aliyekwenda kinyume nayo, mila zote na mambo ya matambiko, endokoto na kama endabaria tabakapa yandabaria kapa na mashambo nama endokoto na kemo na mashato nama periato na makapa nama endeberia banabakama na mashando nama endeberia barabakapa na mashato koto inda baraba rabanda bakapa kapa. Laana ya maneno mabaya yatamkiwa kutoka upande wa mume, nene kemo na ma yando na makapa yando na makapa yando na makapa endokoto na takotoke ndani yake inda baria tokoto na kama yanda baraba rabanda bakapa yando na makapa yando na makapa endokoto na kemo na makama ya barabakapa endokoto na kama kila mauti ndani yake inda bakapa kapa. Laana ya kuota ndoto ya mabaya, ndoto ya muunganiko wa balaa zote ninafuatilia kwa jina la Yesu. Laana ya mashetani aliyekaa ndani yako ninaamrisha toke kwa jina la Yesu. Inda baria tokoto na kama akapana mashandeberiaba randa bakapa randa bakapa raba raba kapa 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 yabaraba kapa yando Makapa rinde beria tokoto nekemo enda baria tokoto na kama nama enda baria tabakapa na mashato nama endo koto nekemo na makama ende beria ba rabanda bakapa rindororo koto na kapa yando na makapa inde beria baraba rabanda banda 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 bakapa endo koto nekemo na makama endo koto na kama na makama. Ninatumia damu ya Yesu iliyomwagika kutoka kwenye kichwa chake alipowekewa taji la miiba, katika ile damu iliyotoka kichwani mwake alipowekewa taji la miiba, ni damu inayoondoa laana. Maana ardhi ilipolaaniwa ilitoa michongoma, ile michongoma ndio na miiba ndiyo iliyofanyika kuwa taji la miiba. Na katika kutoa damu kichwani mwa Yesu, hiyo damu inaponya na kuondoa laana zote, laana za kichawi, laana za kiganga, laana za maganga mabaya yote yaliyenyausha mume, yaliyenyausha watoto, yaliyenyausha uzao wa tumbo lako, yaliyenyausha viungo vyako, yaliyenyausha mifumo ya mwili wako, yaliyenyausha viungo vyako vya kimwili na kiroho. Ninaamrisha yatoke sasa. Yando na kapa rindororokoto na kama kama endeberia na makama endokoto na kama na makama endokoto na kama na mashato na endeberia na makama na endeberia bakama kama endokoto na kama na endeberia na makama endobakama na mashato na ria bakapa kapa kapa endokoto na kama endeberia tabakapa na makama nene kemona na agiza ile damu ipite kwenye mwili wake wote, inaponena mema ing'oe mabaya yote kwenye mikono, ing'oe mabaya kuzaa mapoza, kupata pesa na kupoteza, kuanza na kutokufikia mwisho, kuzaa mapoza itoke kwenye mkono wako. Yandeberia kapa yato na makapa na makama ekemo na mashandaba yandeberia bakapa na makama endeberia tabakapa na ma endororo koto na kama na ma yabakapa na mashandeberia ba rindororo koto na kama yabaraba rabababababa yabababababa ndabakapa yababababa vitoke vyote yandabarababa ndabababa yababakapa na mashandaba vyote vitoke, vinavyotoka viende kuzimu, yanda baraba, vyote vitoke, majini wote na majoka na mizimu wote wanayefanya na kohoa usiku kucha, yanda bakapa, bado bado vitoke yabakamanama yandeberia bakapa ondeberia tokoto na kamanama endabaria bakamana mashando nama endabaria bakamana makamanama endeberia tona makapa na makama endororo koto na kama na makama endabaratona makama kamanama endeberia ba raba baba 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 ndabakapa endokoto na kamanama vitoke vyote endokoto na kamanama endabaraba rabanda bakapa na makama endororo koto na kamanama endeberia tona makamanama endokoto na kama endabaria tona makama endeberia baraba kapa na makama endabarata na makama na makama endabaraba kama na mashanda ba endororo koto na kama na mashando na endabarata na makama na makama endabarata na makama na mashando na eto na makama na mashanda ba endabariato na makama endabarabara kama na makama endabaraba kama na mashato na yabanda bakapa na makama entabaraba kapa eto na makapa na makama eto na makama na mavitoke vyote eto na makama na mashanda ba eto na makama na makama eto na makama na mashato na vyote vitoke kwa wingi wake rinda bali ya kapa akapana mashando beriaba rabanda bakapana mashando nama enda barabara bakapana mashando nama endororo kotona kama na mashando nama enda baratona makama nama endibiria banda bakama na banda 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 bashande beriaba rindororo kotona kama yando na makapa rinda bakapa yabanda bakapa randa bakapa nama vyote vitoke kwa jina la Yesu. Rinde beria banda bakapa yanda barabakapa nama endibiria tona makama nama enda baria barabakama nama ondeberia bakapa rinde beria ba rabanda bakapa yanda bakapa kapa mizimu wote na makama nama majoka wote na makama nama mizimu wote majini wote roho zote chafu rindo koto na kapa upande wa mume na upande wake rinda bakapa randa bakapa renda bana bakapa yando na makapa na makama endeberia na makama nama enda barato na makama nama yando na makapa na mashando nama eto na makama na makapa enda barato na makama na makapa yando na marato na makama nama enda barabara bana bakama nama endororo koto na kama indebereto na makapa na makama enda na makapa na mashando nama endebereto na makama na mashando nama enda bariato na makama nama yanda baraba kapa yanda baraba raba kapa yaba baba baba ya baba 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 enda baba baba enda baria baba baba ya baba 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 yanda baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba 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 enda baria banda bakapa yando na makapa enda baraba rabanda baba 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 enda baba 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 Endeberia tona mana bakama nama, ondeberia tona makama nama, endeberia banda baraba, renda baraba kapa, yando nama kapa nama, yabaka para tokoto. Misingi yote ya mabaya, misingi yote ya balaa, misingi yote ya magonjwa, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa yote ya laana, yanda kapa, ratokoto na kapa. Akapakapakapakapakapa, indokotone makama, endeberia tona makama, endeberia tona mana makama, endororo kotone kona makama, endororo kotona kapa, yandebereto kotona kama, endabaria tabaraba kama, endeberia tabaraba, rendeberia badaba kapa, endororo kotone kemona ma, endokotone kemona makama, indabereberebe kemona mashando nama, Teriatona makama kama na mashato nama, teriatona makama na mashataba, endeberiatona makama, teriatona makama na mashando nama, endeberia ndabaraba kama nama, ondeberia bakama na mashato nama, teriatona makama, yando nama kama na mashataba, yanda baria bandaba, yande beria bandaba daba kama na mashato nama, teriatona makama kama na mashande beria ba, indororo kotona kama na mashandaba, endokotona kama na mashataba, endabaria kadabaraba, yande beria bandaba kama na mashando nama, endororo kotone kemo nama, yanda baraba kama na mashando nama, endeberia taba kama nama, endororo kotona kama kama nama, enda baraba randa bandaba nama, pinda baraba kapa kapa, yata kapa, yato kotone kemo nama, enda bakaba kapa nama, endororo kotona kama, yando nama kaparaba, rabanda baba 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 baba, ya baba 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 baba, ya baba baba baba, endeberia baba baba, ya baba baba baba, enda baria baba baba, ya deberia baba baba, ya deberia kapa nama kama, endo kotona kama nama kama, yanda kama nama kama, enda baba. Endeberia tona makama, endeberia tabakaba na mashantu nama, endeberia tabakama nama, endokotone kemo na makama, endokotona kama, yanda baraba, ria bakapa, yabanda bakapa, yababa baba baba, Baba, indeberia bakapa tapa, indokotone kemo na makama, ondeberia takapa kama nama, endeberia bakama na manama, laana zote zilizompiga mtu huyu Baba anayafuatilia na kuyang'oa kutoka upande wa mama ndebe kepo na makapa yanda kapa kapa na mkomboa mtu huyu Baba, uhai wake na kaburi nene kemo na mababa pando yote yaliyepandwa Baba kupitia laana, wanaume wa kipepo, watoto wa kimapepo, majini, majoka na mizimu, na ng'oa katika maisha ya mtu huyu Baba, na mtenganisha na laana zote kutoka kwa mama na mama zake, kutoka kwa mama, bibi, bibi wa bibi wa bibi wa bibi wa bibi, nafuatilia mpaka kizazi cha saba. Yanda baraba ya baba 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 baba, enda baria kapa kupata kutoka upande wa mama, naamrisha itoke kwa jina la Yesu. Yando na kapa, inda bakapa, raba kapa kapa, yata kapa, yata tata, yata tata, rende beria bakapa, yando na makapa, onda baria kapa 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 kapa, ende beria tokoto na kama baba baba baba, ya baba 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 baba, ya baba baba baba, ya baba baba baba, ende beria baba baba, enda baria kapa, ya tokoto na kapa, yanda bakapa, matokeo yote Baba ya laana hizo upande wa mama na bibi na bibi na bibi, ninaamrisha yatoke, mapando yote Baba yatoke kwa jina la Yesu. Kutokuonekana, kutokuolewa, kutokudumu kwenye ndoa, kutokupata watoto Baba, kutokuzaa Baba wa rehema, matunda ipasao toba, ninaondoa mabaya yote, na Bwana natukuza jina lako kwa ajili ya jioni ya leo, watakatifu wako walionyenyekesha mbele zako Baba, wakitesa nafsi zao tangu asubuhi Baba, ikiwa ni mfungo wa 32, neema yako iwajaze, neema yako iwatamie, iwaumbe tena upya, iwatenganishe na mabaya, iondoe matokeo yote mabaya. Baba, wapokee uponyaji, wapokee uzima, wapokee afya njema, na ile mwanzo mpya katika maisha yao, katika jina la uzao wa tumbo la mwanamke. Na mtu mmoja aseme amen. Sema tena amen. Basi tunafikia mwisho wa mfungo wa 33. Huyu aendelee kufunguliwa tu. Nasema hivi, tutaomba katika siku tunazoelekea sasa hivi mpaka siku ya kumaliza kufunga, tutaomba kweli kweli. Kuna vitakavyodhihirika vitatoka hapa. Mapepo yanapotoka, kuna wakati mwingine ni kupitia kupiga miayo, kuna wakati mwingine kupitia kupiga kelele kama hivyo, udhihirisho hivyo vinatoka, ndivyo vinavyotoka. Usione vinapiga kelele hivyo tu, vinapiga kelele vinatoka. Mwili wake ulikuwa ni kapu la kubeba mizimu na majini, lakini sasa Mungu yuko pamoja nasi. Sema asante Bwana. Asante Bwana. Nasema wewe uliyekuwa unafunga, endelea kufunga. Utii ni bora kuliko dhabihu. Mungu anapenda anayewatii. Kwa nini mimi nafunga miaka yote? Kwa nini mimi nafunga 40 napumzika siku 3 ama wiki nafunga tena? Mambo mengine, umeona wanafunzi wa Yesu wakati Yesu yupo duniani hawakutakiwa kufunga, maana bwana harusi alikuwepo. Hawakutakiwa kufunga maana bwana harusi akiwepo, maana yake ni sherehe. Lakini kuna sehemu moja tu ambao wanafunzi wale walitakiwa kufunga hata kama bwana harusi yupo. Ni sehemu gani? Kwa mapepo ya aina fulani, kwa vifungo vya aina fulani, walitakiwa wanafunzi wafunge na kuomba, ndipo watoe mapepo hayo, ndipo watoe mashetani hao, ndipo watoe vifungo hivyo. Bila shaka sema yaliyoshindikana kwenye maisha yako kupitia kufunga na kuomba yapate kuwezekana, yapate kuondoka, na iwe mwanzo mpya kwenye maisha yangu, yote vitoke na mimi niwe ni kiumbe kipya. Jua la asubuhi iangaze katika maisha yangu, na matokeo yote mabaya na magonjwa yajitenge nami, nami niishi miaka mingi na kusimulia matendo makuu Mungu aliyetenda katika maisha yangu na jamii yangu, katika jina la uzao wa mama. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu weka mikono yako pamoja kwa ajili ya uzao. Basi tunafikia mwisho.